Kama umepata neema ya kunisikiliza, ni Mungu amekusudia unisikilize. Na nataka uangalie jambo hili ambalo Mungu amekusudia wewe leo uweze kulisikiliza. Kila jaribu ni nafasi ya kukua. Hakuna jaribu ambalo linaweza kumpata mtu likawa halina nafasi ya kukua. Kwa lugha nyingine, kila tatizo linalokuja lina matokeo, na matokeo inategemea jinsi ambavyo utakavyokuwa umekaa. Ukikaa kwenye position nzuri, matokeo unaweza kuyapata matokeo yaliyo bora. Jambo lingine, usiogope kuanza tena. Safari mpya huleta matunda mapya. Naweza kuwa naongea na mtu, usiogope kuanza tena. Safari mpya huleta matunda mapya. Maumivu ya leo ni nguvu ya kesho. Maumivu ya leo ni nguvu ya kesho. Mungu hachelewi, huja kwa wakati unaofaa. Kuna majira unaweza kuona unapita katika changamoto, ukahisi ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, ila nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu ananitia kukwambia, changamoto sio mwisho, ni daraja la kuelekea ushindi. Hata giza liwe nene, heshimu mwanga mdogo. Yawezekana unapita katika changamoto, ila umepata mwanga ambao ni mdogo sana, ambao unauona huu mwanga kuwa na matumaini, aidha unaweza kuchelewa, lakini nataka kuwa na matumaini hata na huo mwanga mdogo. Mwanga mdogo hutoesha giza lote. Usikubali makosa ya jana yakupe tafasiri ya leo. Kila unapotaka kukata tamaa, na tamani ujitie moyo kwamba hata hili mimi naweza kulishinda, na ujipe neno ambalo useme kwamba mimi ni shujaa, mimi ni shujaa kuliko wanavyofikiri. Maisha si mashindano, ni safari ya kila mtu kwa wakati wake. Jua litatokea tena hata baada ya usiku mrefu. Wakati mgumu haudumu milele, lakini wakati wenye moyo mgumu hudumu. Kila hatua hata ndogo hukaribisha hatua nyingine au kwenda katika ndoto nyingine. Kile Mungu alichokupigania, alichokuandalia ndicho ambacho kitakachokuja kutokea kwenye maisha yako. Kwa nini nimekwambia haya? Usiache kuzifuata ndoto zako. Uwe na moyo wa shukrani, ufungue milango ya baraka. Kila tatizo linalokuja mbele yako lina lengo la kukuinua. Haya ni maneno ambayo leo nimevuviwa kukwambia, ewe mtu wa Mungu ambaye umepata neema ya kuweza kuingia katika video hii, ya kwamba nataka usikate tamaa. Majaribu, matatizo yanapokuja, isiwe njia ya wewe kuishia njiani. Hutakiwi kuishia njiani. Mungu amekusudia uweze kufika mahali. Watu watake, watu wasitake, watu walie, watu wacheke, lakini nataka nikwambie kusudi analoliweka Mungu ndani ya mtu, kila mtu anayeliona huwa analiona kuwa kama upuuzi, ila huwa inategemea mtu ambaye Mungu ameliweka hilo kusudi ndani yako. Je, wewe unavyoona? Kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyoona leo ndivyo utakavyokuwa kesho. Unavyoona kesho kutwa ndivyo ambavyo utaamua miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano ijayo utakuja kuwaje. Hii ndio safari ya maisha ambayo tunayaishi. Na tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto, na changamoto haziepukiki. Ukitamani kuziepuka changamoto ni sawasawa na kuwahi kufa. Changamoto zipo, unatakiwa uzikabili uweze kutoka. Ukisema natamani zisinipate kabisa, una mawazo mazuri, lakini tunaishi katika dunia ambayo Mungu ameisuka kwa namna ambayo ina changamoto. Lakini kukosa fedha leo haina maana ya kwamba umekosa fedha maisha yako yote. Kukosa utajiri leo haina maana ya kwamba huwezi kuwa tajiri. Kutokuwa na mali leo haina maana ya kwamba huwezi kuwa na mali nyakati zote. Kila mtu Mungu amemwekea fungu lake la baraka kwa wakati wake na kwa majira yake ambayo yeye Bwana ameyakusudia. Naomba maneno haya, mtu ambaye umepata neema ya kuyasikia, yakae ndani yako na Mungu akusaidie yaweze kuzaa jambo jipya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.